Ya kwamba wewe umewekeza kwa vita, Mungu anageuza kwa sababu hakutakuwa na vita tena. Sasa zile vitu ambavyo umetengeneza kwa vita unavigeuza, vinakuwa vya kuleta kwenda shambani, kuleta mazao kwa maisha yako. Praise the living God. Watoto wetu hawatajifunza vita tena, watajifunza vitu ambavyo vinaleta mazao katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie upate ufunuo. 3 verse number 10. Isaiah. Soma haraka haraka msomaji. We have no time. 3 verse number 10.
3 verse 10 nasema hivi, mstari wa 10, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Ehe. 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 14 verse number 24.
14 inasema hivi,
Then tuunganishe 14 chapter 14 verse number 24.
chapter 14 verse number 24 inasema hivi, 24, tena nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa mfagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Unasoma gani?
Isaya
24.
14:24 inasema hivi, sorry, nimesema 22. Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa,
Ehe. Ndio hiyo. Endelea mpaka mstari wa 27.
na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea, kwamba nitamvunja huyo mshauri vipande vipande katika nchi yangu na juu ya mlima wangu, nitamkanyaga chini ya miguu yangu, ndipo nira yangu iliyo juu yao itapoondoka, na mizigo wake utatoka mabegani mwao.
Shikilia mahali pale kwanza. Praise the living God.
Amen.
Mungu anasema kwamba jinsi alivyoazimia ndivyo itakavyokuwa. Praise the living God. Kwa sababu anaenda kumvunja Mwashuru katika taifa langu.
Amina.
Praise the living God.
Amina.
Mwashuru alikuwa mtu ambaye alikuwa adui, ambaye alikuja katika taifa la Mungu kuangamiza wana wa Mungu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko ikasema kwamba Mungu anasema ya kwamba huyo ambaye ni Mwashuru, adui wa maisha yetu, Mungu anaenda kumvunjavunja katika taifa lake, ndio ataweza kutoa nira katika mabegani mwao.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni nira gani ile ambayo imebebeshwa. Sijui ni mizigo gani zile ambazo imebebeshwa. Sijui ni magumu gani yale ambayo unapitia. Sijui ni mizigo zipi zile ambazo uliwekwa ya kwamba utaishi kubeba zile mizigo, ziwe za kukopakopa, ziwe za kushika pesa zikipeperuka, ziwe za kuishi maisha ya kustruggle, ziwe maisha ya kutooleka na kutooa, ziwe maisha ya kutozaa. Praise the living God. Hizo mizigo zote maandiko inasema kwamba Bwana anapumzisha watu wake kwa jina la Yesu. Endelea kulala, lala sana, utakuwa watu wameenda kiwango kingine.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are you in the house?
Yes.
Are you in the house?
Yes.
You are not here.
We are here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikuhubiri watu ambao wako hapa, najua wako hapa.
Amen.
Hiyo mambo ya kunijua ati hivi ati pastor tuko tu hapo. That is nonsense.
Amen.
Praise the living God.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitakuja kwa kusema kwamba kila ambacho kinafanya ukose kubarikiwa kwa ujumbe ama kwa neno kipite kando. Na wewe unakitolerate ya sasa umeweka Bible hapo masiku hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio ambayo inasema kwamba inakuzuia kupokea baraka ama kusikia neno ambalo litakusaidia.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nira zako zile ambazo zimebebeshwa, maandiko inasema kwamba zinavunjika kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo to spoil the becomes a problem.
Amina.